Naam, mambo vipi mpenzi mtazamaji wa channel hii ya EAST_VINES. Tuma langu umzima kabisa wa afya, nami niko poa kabisa. Niko hapa kukuletea kitu cha tofauti leo. Hii ni update ya moto sana, imetoka dakika mbili tu nyuma hapo zilizopita. Hii ni update ambayo inamhusu nguli wa mziki kutoka lebo ya Konde Gang Music Worldwide. Hapa namzungumzia CEO wa pale, anafahamika kwa jina la Harmonize, Jeshi, Tembo, yote haya ni majina yake. Hivyo basi kuna kitu cha kifanya leo kikubwa zaidi. Hivyo cha msingi ni kuwa karibu na channel yetu na usipitwe na kila habari kila siku. Langu jina naitwa El Chapo. Cha msingi ni kuweza alama nyekundu hapo iliyoandikwa subscribe ili kuwa karibu na channel yetu na usipitwe na kila habari kila siku. Let's go to the update. Kama nilivyokuambia kwamba hii ni update ambayo imeshika nafasi kubwa sana kwenye mitandao ya kijamii, yani especially kwenye Instagram. Na hii ni update ambayo imetoka muda sio mrefu. Harmonize ameposti hichi kitu masaa machache nyuma ama dakika chache nyuma. Hichi ni kitu ambacho Harmonize amekipost kuhusu ile swala la RayVanny kuvujisha video na kuvujisha chati ambazo zilikuwa akichati na mtoto wa mpenzi wake wa zamani afahamika kwa jina la Kajala. Hizi ni chati ambazo nilikuwekea hapo nyuma kwenye video iliyopita hapo, zikionyesha kwamba Harmonize anakuwa na chati na mtoto wa Paula Kajala, mtoto wa Kajala sole, mtoto wa Kajala, kwamba akiwa anamhitaji kimapenzi. Hivyo basi nilikuwekea video hii, kama hujafanikiwa kuiona, hakikisha unapita hapo nyuma kwenye video za EAST_VINES na utafanikiwa kuiona. Sasa kitu ambacho kimetokea leo ni kuhusu swala hili lile lile la RayVanny kuposti video ambazo zikimuonesha bwana mdogo huyu Harmonize akiwa anamuonesha vitu vya ajabu sana mtoto wa Kajala, akiwa akimuonesha maumbile yake ya kiume kwa binti huyu. Lakini watu wamesema kwamba inakuwaje kuwaje Harmonize msanii mkubwa na anaheshimika sana hapa Bongo Dar es Salaam, inakuwaje kuwaje anafanya vitu kama hivyo vya kitofauti na vitu ambavyo havipo katika maadili ya Tanzania. Sasa baadhi ya watu wamekuwa wakisema kwamba huyo sio Harmonize, hiyo ni picha tu wameziedit, lakini ukweli kwamba sio yeye ambaye anafanya matukio kama hayo. Hivyo basi siku hii ya leo naye Harmonize ameweka waraka mzito sana na ameahidi kwamba kuahidi kwamba atashughulikia hili swala kwa kina na atamshtaki RayVanny na wote ambao wamehusika kwenye taarifa hizi na kuvumisha uvumi huu ambao umetake over kwenye mitandao ya kijamii. Hivyo basi ametoa waraka wake huu na ametoa taarifa hii kwa umma kwamba ataahidi kwa kila mmoja ambaye amehusika kwenye hii taarifa za uchochezi kwamba yeye anamtaka mtoto wa Paula mtoto wa Kajala kwamba awe mpenzi wake, na kuonesha video ambayo ikimuonesha yeye akimuonesha maumbile yake mtoto Paula Kajala. Hivyo kwa yoyote ambaye amehusika kwenye hii video lazima atahusika kwenye hiyo kesi. Hivyo basi atamlipa faini na taratibu za kisheria zitachukuliwa dhidi ya matumizi mabaya ya mitandao. Hivyo basi kwenye posti yenyewe ni hii hapa ambayo ameposti bwana mdogo Harmonize. Taarifa kwa umma kwamba amesema kwamba tunapenda kutoa taarifa kwa umma kwamba kuna akaunti mbalimbali za mitandao ya kijamii zimekuwa zikisambaza ujumbe, picha na jongevu na sauti zinazohusisha msanii aliyejulikana kwa majina ya Harmonize, Tembo, Jeshi na kadhalika, wakilenga kumchafua, kumkashifu, kumdharau, kuharibu biashara zake na kumtoa utu wake. Tumebaini akaunti kadhaa kuhusika ni pamoja na akaunti zifuatazo. Namba 1, Baby Udaku. Namba 2, RayVanny. Namba 3, Official Baba Levo. Namba 4, Diva the Boss Lady. Namba 5, Juma Lokole 2. Namba 6 ni Bongo Trending underscore Abali. Namba 7 ni Binti Kigoma na nyingine nyingi. Matendo hayo ni makosa kisheria, hivyo tunapenda kutoa taarifa kwamba namba 1, tutaandaa mashtaka na kuwapeleka mahakamani wale wote waliohusika na usambazaji wa picha, sauti na video zinazomuonesha mteja wetu. Tunadai fidia ya mabilioni ya fedha. Namba 2, tunawaonya wale wote wanaoendelea na ukiukwaji huu wa sheria dhidi ya mteja wetu Na tunawataka waache kufanya hivyo mara moja na kabisa. Imetolewa leo tarehe 14 Aprili mwaka 2021. Hiyo basi na Jerome J Msemwa, wakili mkuu wa Harmonize. Hivyo basi kwa wale wote ambao wamehusika kwenye hii tasnia ya mziki na wote ambao wametajwa hapo kwenye hiyo taarifa ya umma kwamba wapo mbioni kushtakiwa na kulipa takribani mabilioni ya mafedha. Hivyo basi ukiwa kama mdau unazungumzia swala hili la Harmonize kwenda mbele juu ya sheria, pia vile vile hakikisha unatoa comment yako hapo kwenye comment section, unazungumzia swala hili la Harmonize kwenda mbele ya sheria. Pia vile vile hakikisha una share ili zako pia wapate kwa nini ambacho kinajiri kwenye mitandao ya kijamii. Pia vile vile hakikisha unabonyeza like hapo, na pia usisahau kubonyeza alama nyekundu hapo iliyoandikwa subscribe ili kwa karibu na channel yetu na usipitwe na kila habari na kila info kila siku. Langu jina naitwa Eli Chapo. I'm out. Peace.